Kwa jinsi unavyomwangalia mpinzani wako, na mara nyingi unasema huwa unaongea na wachezaji wa Simba. Umewahi kuwaambia labda wachezaji wa Simba, "Ah, bwana mchezaji fulani bwana wa Yanga bwana yule ni hatari yule"? Unavyoiangalia Yanga, kuna mchezaji ambaye ukikaa hivi anakufikirisha?
Hapana, mimi naweza nikasema, unajua, ngoja nikwambieni, sio kwamba Yanga wana wachezaji wabaya kiasi hicho. Kwanza hiyo sio sawa katika hali ya kawaida, ingawa wakati mwingine katika kiushabiki hasa mtu kama akikuprovoke wewe ukaifananisha na Mnyela United, vyovyote hivyo ndio ukasema, lakini sio wabaya kiasi hicho, na sio wanayo wachezaji wazuri. Yule Mrundi mwenye upara mchezaji mzuri yule Tiba naka Bazoka si
Ntibazonkiza.
Saido Ntibazonkiza.
nani Saido,
Saido.
Ntibazonkiza.
tutajie huko kwa Saido. Yule shekhe mwenzangu mchezaji mzuri, footwork yake nzuri, ingawa age inamfanya akose speed. Nimemwangalia mechi nyingi, hana dakika 90 za mchezo, yani hawezi kukimbia kwa muda mrefu. Yani yule kwa mfano angekuwa kwetu angekuwa anafanya dakika 20, 25, yani hawezi kucheza dakika 90 kwa sababu ya age. Sababu yule mwaka 2003 amecheza Afrika Mashariki na ya Kati, 2002 sorry, ya Zanzibar, yes, na kina Masud Juma yule kocha Simba, kina Matola, yule bingwa Simba anamfunga Prince Louis, ile 2003 Kagame Cup ile yote yeye yumo. Kwa hiyo yeye ni senior, yani yeye ni age yangu mimi au kanizidi kidogo. Kwa hiyo
Kwa anakaribia miaka 20 ya kucheza soka.
yes, kwa hiyo ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Wewe ukimsikiliza tu anavyoongea unajua huyu ni mzee mwenzetu, lakini ndio ile maisha.
Lakini Haji si ni age tu
Kwa hiyo ndio nasema nimemsifu mchezaji mzuri.
mm.
Mchezaji mwingine ambaye ananipa useme mchezaji mzuri kwa level ya nani, of course ni Fei Toto, no doubt. Fei Toto ni mchezaji ambaye anaweza akaja Simba aidha akapigania namba au akacheza, no way, unaweza kumkataa. Fei fantastic, anafanya kila kitu ambacho mchezaji Simba anatakiwa afanye, yaani yule ni number one kabisa, yeye kwake ni no doubt. Huyo sina mashaka yoyote, na hata nikiulizwa leo mchezaji gani unampa fomu asajiliwe Simba kutoka Yanga, wa kwanza ni Feisal Salum Toto.
Mukoko vipi?
Mukoko ni handling holding midfielder, unaweza kumuita hivyo. Ni si aina ya holding wanaotakiwa Simba. Anaweza akawa mzuri kwa timu nyingine, lakini Simba hawezi kutaka holding wa aina ile. Holding wa Simba lazima mechanism, ana crush you. Yule hafanyi hizo crush you ambazo Simba tunataka mtu kama vile nani yule Luanga au ulimuona Fraga, ndio aina yetu sisi ya holding. Yaani ni mchezaji mzuri, ana push, lakini yeye angeweza kuwa box to box midfielder zaidi kuliko kucheza position ile. Kwa hiyo kwa sisi angeweza kutufaa katika nafasi hiyo, si mbaya, sisemi mchezaji mbaya, lakini unajua mchezaji anaweza akawa mzuri, lakini kwenye type ya uyanga Yanga. Simba tuna type yetu.
Tuisila.
Sila unajua bado nani mchezaji mzuri, lakini namweka katika wanariadha zaidi kuliko mchezaji. Yaani si mtu wa Simba, huwezi kukimbia tu dakika zote, hatukuruhusu. Hata ile kocha anakutoa kwamba wewe kila wakati ni mwendo tu mwendo, mwendo una nafasi yake na kucheza una nafasi yake. Sila mchezaji mzuri, lakini yani mimi bado nasema na waheshimu wachezaji wa Yanga, si vyema kuwataja mmoja mmoja, na wenyewe Yanga unaona kama vile unawazungumzia wao, wanasahau hii ni dabi, lazima tuwataje, na hata wakinuna nitawataja kwa sababu nimeulizwa. Kwa hiyo Tuisila bado ni mchezaji mzuri, si mbaya, na huwezi kusema ni mchezaji mbaya. Ana speed, mwendo mkali, lakini si art ya Simba.
Hivi Haji, mimi kwa mtazamo wangu naona mechi ya Jumamosi iwapo mtafanikiwa kushinda itakuwa ni kama msumari wa mwisho kwenye jeneza la Yanga kuhusiana na ubingwa wa msimu huu. Kwenu nyinyi hilo lina motivate kiasi gani au mnalichukuliaje?
Kwanza hiyo ndio kitu cha kwanza. Kama nilivyokuambia, tuna hamu ya ubingwa huu wa nne, kwa sababu sisi tumewaahidi watu mara 10 mfululizo. Kwa hiyo lazima tutekeleze ahadi, na innal ahda kana mas'ulan, hakika mwenye kuahidi lazima ataulizwa. Kwa hiyo lazima hatukubali kuulizwa na Mungu na wana Simba wenyewe. Kwa hiyo lazima tupeleke sio tu msumari wa moto, msumari wa jahazi. Kwa hiyo tunakwenda kama vile Simba aliyejeruhiwa, na kimetupa kiburi kimoja. Watu wanasema Simba haichezi vizuri kwenye ligi kuu, sijui kwa takwimu zipi, kuliko tunavyocheza kwenye Champions League. Bado tunaongoza kwa points 4, tuna viporo viwili, Lakini bado Watanzania wanasema hatuchezi vizuri. Bado tuna magoli mengi zaidi kuliko timu yote, tumeconcede goli chache zaidi kuliko timu yote, tumeshinda mechi nyingi zaidi kuliko timu yote, tuna possess kuliko timu yote, lakini bado Watanzania hawakubali. Na hawa Watanzania hawa ni fungu ambalo limeamua kupingana na ukweli, lakini sisi tutakwenda kwenye mechi hiyo kucheza kama bingwa mtetezi, lakini kuonyesha how Simba is big now. Lazima tuwaonyeshe hivyo kwenye mechi kama hizi. Tunamtarajia Chama, Miquissone, Bwalya, hawa sijui katika sije nikawa nisema neno baadaye nikawa na kufuru. Kule Barcelona waliuita utatu mkuu wa Messi, Xavi na Iniesta, na
Messi, Xavi.
Napiga matatu.
sisi utatu wetu mkuu ni huu, siuiti mtakatifu, nitakuwa na kufuru. Bwalya, Miquissone, Chama, hawa watatu wanaweza wakaamua mchezo uweje, wakaamua dunia iendaje Jumamosi saa 1 jioni, aidha watu walale saa 1 jioni au iweje. Na nikwambie ni kitu, na hili wachezaji wanamsikia hawako mazoezini, kwa sababu wanajua sasa hivi kidume ni kwa safi. Ndugu zangu wachezaji wa Simba, hapa namsikia Kibadeni kasema matokeo yakiwa tofauti asilaumiwe mtu, alaumiwe wachezaji. Mimi sitaki kusema hilo, lakini nawaambia hivi, mambo ya mpira unadunda, wachezaji wa Simba sio kwenye gemu hii. Mpira udundi kwenye mechi ya Yanga na Simba. Mpira udundi, hamna kudunda, mpira unachezwa udundi. Hii mechi ya Yanga na Simba, wana Simba hawana wanaolielewa, hawatasikia chochote, hawana la mwadhini wala la mnadi swala, wanataka ushindi, wanajua uwezo huo nao.
Haji, huku kujiamini sana, sawa,
Sasa kwanza mimi ngoja wewe katika maisha yako mimi naweza nikosa kujiamini.
ni vizuri kujiamini, ni vizuri kujiamini, lakini ile kujiamini kupitiliza ndipo mwisho wa siku sasa mkipigwa pale Haji, unapo jasho linapokutoka.
Sasa ngoja nikwambie, kwanza ni wajibu wa mtu ambaye umepewa dhamana kama yangu kuwa na confidence na kuwapa confidence wale watu. Hilo ndo la kwanza. Kwanza. Yaani kama mimi nitakuja hapa niko weak, maana yake wachezaji watakuwa weak, washabiki hawaendi mpirani, ni msemaji mdogo sana atakayekuja hapa kuja kukaa kuanza kulialia. Mimi siji kulia. Lakini yote kwa yote nisisahau jambo moja muhimu kupita yote. Haya yote yatawezekana kama kutakuwa na haki. Tunayo shida katika uchezeshaji wa mechi hizi, na shida hii ni ule Utanzania wetu. Unajua sisi wa Tanzania tumeumbwa kubalance mambo. Yaani sisi wa Tanzania, nature ya Mtanzania anapenda kuonekana smart. Tanzania, nature ya Mtanzania anapenda kuonekana smart. Hataki kuonekana yeye mbaya, huku ana balance huku. Yaani lazima tunaishi kinafiki kinafiki. Yaani Watanzania wengi yaani napenda kuonekana Simba hivi, Yanga hivi, au hata katika siasa mtu na balance, haitakiwi kubalance, nyooka kama Haji Manara. Mimi ningeomba mareferees kwenye mechi ya kesho kutwa wasibalance.